Mheshimiwa Waziri, mradi wa ukarabati wa barabara RUSAHUNGA - RUSUMO ulisainiwa tarehe 18 Februari 2023 kati ya mtendaji mkuu wa TANROADS na mkandarasi China Civil Engineering Construction Corporation CCECC kutoka nchini China na kusimamiwa na mhandisi mshauri Norplan JV TEPSA chini ya kitengo cha usimamizi wa miradi ya ufadhili TANTIP. Kwa mujibu wa mkataba, utekelezaji wa mradi ni miezi 42 kuanzia tarehe 5 Julai 2023 hadi tarehe 10 Desemba 2026. Gharama ya utekelezaji wa mradi ni shilingi bilioni 209 267 95 365.61 bila ongezeko la thamani, yani VAT. Maendeleo ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri, hadi kufikia tarehe 20 Julai 2026, maendeleo ya jumla ya utekelezaji yamefikia asilimia 73.97 huku ujenzi wa kambi za mkandarasi mhandisi mshauri ukiwa umekamilika kwa asilimia 100 kila moja. Aidha, hadi tarehe 12 Julai 2026, muda uliotumika tangu kuanza kwa mradi tarehe 5 Julai 2023 umefikia asilimia 88.12 sawa na miezi 37 kati ya miezi 42 ya mkataba. Hata hivyo, mradi una upungufu wa utekelezaji wa slippage wa asilimia 10.31 kutokana na tofauti kati ya maendeleo yaliyotarajiwa na asilimia 84.28 na maendeleo halisi yaliyofikiwa ya asilimia 73.97.
Ili eneo ni la wananchi. Sawa sawa.
Yeah, this area belongs to the community.
Mimi hapa ninaagiza ninyi ambao ni partners wetu katika kufanya maendeleo ya nchi yetu, kampuni ya CCECC,
Is instructing you, whom you are instructing, we are constructing this road for this area.
Kwamba hapa pafanywe clearance. Tunaondoa hizi shrubs zote hizi, tuna kama ekari 2 hapa. Nataka niondoe hizi shrubs zote, mfanye compartment, mshindilie vizuri, mweke njia ya kuingia na njia ya kutokea. Nini nia yangu? Nataka hili iwe ni center ya kulala malori, yasiwe yanapita tu hapa mbio yanaenda yanarudi. Nataka hapa pakae malori ili kutengeneza uchumi wa watu, chakula cha kila siku cha hawa wananchi wa eneo hili. Mwambie huyu.
This area you have to make to do clearance all this area. It's about 2 acres. You have to clear all this area. Make sure that you compact the base, and then you just put the roads where the access, Where the road can park.
Access.
This because of the road parking.
Yeah. You will discuss with the consultant.
Yeah, we can follow in instruction.
Yes.
Yeah.
Sawa sawa, eh? Fanya hivyo. Kama hajaelewa mtamwambia kwa kiangaza baadaye. Haya, sema kama umeelewa.
Yes, and yeah, I will follow our minister and our employer's instruction to do what we can do. Try our best.
Safi sana. Basi meneja wa TANROADS wa mkoa yuko wapi na msimamizi wa mradi huu? Wote njoeni hapa niwaagize kuhakikisha kwamba taa za barabarani zije haraka sana hapa Benako. Hapa sogeni hapa wananchi waone. Msiogope. Mje hapa mbele kabisa. Si mmewaona bwana? Ninachosema, ninataka kuhakikisha ya kuwa kwamba katika senta hii ya Benako hapa pawashwe taa za barabarani sawa na maombi ya waheshimiwa wabunge wenu wakiongozwa na mbunge mwenyeji, lakini na Mheshimiwa Samira na Mheshimiwa Devota na Injinia Mtasingwa wamesema hapa wanataka pang'are mahala hapa. Kwa hivyo ninakuachieni kazi hii. Ninaporejea tena hapa kukagua barabara hii, nikute furaha ya watu hawa ya kwamba jambo limekamilika. Hiyo vile vile itapunguza uhalifu ule mdogo mdogo ule, si ndivyo hivyo jamani? Kwa hivyo hii kazi nimekuachieni. Lakini kazi ya pili iliyosemwa hapa, kuna nyumba za wananchi hapa zilizopata majanga kutokana na mfereji au mtaro. Hili jambo mkuu wa wilaya yuko hapa, samahani Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na kukabidhi timu hii, fanya nayo kazi, nendeni mkalitazame hilo eneo, wananchi hao wasaidiwe kuhakikisha wanarejea katika maisha yao ya kawaida. Rais Samia ameagiza tabasamu, si ndivyo hivyo jamani?
Kwamba tunapofanya kazi hizi tuzingatie na utu, alafu tuwaache Watanzania na tabasamu. Kote katika miji mnapojenga hizi barabara, mnapoweka mitaro, msisahau vivuko vya wavuka kwa miguu katika ile mitaro. Muhimu sana, kwa sababu hutokea wakati mwingine mtaro ni mkubwa sana, watu wanataka kuingia kwenye kanisa, watu wanataka kuingia kwenye msikiti, watu wanataka kuingia madukani, watu wanataka kuingia mashuleni, hawawezi, sharti watembee umbali mrefu wakaitafute namna ya kuingia huko. Hiyo hapana, lazima muwatengenezee vivuko waweze kupita, wafurahie barabara yao. Hapa Benako kutakuwa na njia za watembea kwa miguu pia, wapate na njia za watembea kwa miguu ili kusudi wasiende barabarani. Watoto wanapotoka shuleni wapite humu pembezoni, wakae mbali na barabara ili kupunguza ajali katika hii barabara kubwa. Mengine yote ikiwemo na shukrani kakaeni zilizotolewa na mbunge wenu kwa hisia kubwa sana alizoeleza namna ambavyo watu wa huku Ngara mlikuwa mkitaabika kwa kipande hiki cha barabara ambacho serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa, imefanya kazi ya kimungu, imefanya kazi ya kiutumishi, na leo watu wa Ngara mmeonesha kwa hisia shukrani yenu kupitia mbunge Doto Bahemu ya kwamba Ngara sasa mtapanda magari yaliyo mazuri na ile kadhia iliyokuwa inawapata bye bye.